Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Leo ninaomba kukualika tusafiri sote katika mwendelezo wa sehemu ya Biblia aliyoitoa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwasapile Nyaisonga, wakati wa hitimisho la kilele cha hija ya utume wa Fatima kitaifa Oktoba 7, 2023 katika kituo cha hija parokia ya Mwanjelwa jimboni Mbeya, ambapo pamoja na mambo mengine aliyoyazungumza, ujumbe wa utangulizi wakati akitoa utambulisho wa ugeni mkubwa kutoka makao makuu ya utume wa Fatima ulimwenguni kule Fatima nchini Ureno na kutoka majimbo mbalimbali barani Afrika. Alizungumza kauli nzito ambayo ilinisukuma kabla ya kuandaa na kurusha makala hii nizame katika kitabu kitakatifu cha Biblia kubukua hadi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 13. Hivyo keti nami hadi tutakapokwenda kuamka sote katika kiti. Ninakushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako wa U Media ama Upashanaji Media. Nikikusihi tusafiri sote, na hapa Askofu Nyaisonga akatangulia kwa utambulisho.
Tupo wengi hapa, Fatima yote iko hapa leo. Tunaye rais wa Fatima ulimwenguni, mimi sio wa ulimwenguni. Fatima. Baadaye mwishoni atatambulishwa ambaye sasa ndio mkuu wa Fatima ulimwengu mzima. Tunaye. Alafu katibu wa upande wa Fatima ulimwenguni pia kutoka makao makuu kule kule Fatima yuko hapa. Tunaye katibu wetu wa Fatima kwa Afrika yuko hapa. Tunaye Askofu Nestori kutoka Kongo yuko hapa, anajua Kiswahili. Tunaye monsinyori mwingine amekaa na monsinyori mwenzake pale, wote wa monsinyori hao, yuko hapa naye. Na tunao walei na watawa kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo leo Afrika iko hapa.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ukawadia muda wa kusikilizana. Itakuwaje sasa endapo kila mmoja anazungumza lugha yake? Wapo wengi wanaoelewa, wanasikiliza na kuzungumza lugha mojawapo kati ya hizo, mathalan Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na kadhalika, lakini hawaelewi lugha nyingine kati ya hizo. Ndipo mchungaji mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya anasema yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa namna gani? Huyu hapa Askofu Nyaisonga.
Basi kwetu ni baraka, ni furaha. Wageni wetu hawajui Kiswahili, lakini leo ni Pentekoste, wataelewa tu. So Nuno, today is like Pentecost. You will understand what we are saying in Kiswahili, so don't worry.
Nikukumbushe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Kama ambavyo nimekujuza kuhusiana na swala hili la Pentekoste na kauli ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, basi ndivyo ambavyo wanavyoendelea kukushirikisha.
Hapo awali nilikujuza kauli ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na nikakueleza namna ambavyo imenisukuma kubukua. Na unapozungumza kubukua ni vitabu, kwa hiyo ni zaidi ya kubukua unapozungumzia kitabu kitakatifu cha Biblia, ili tuweze kuwekana sawa na kwenda sambamba katika taarifa hii. Karibu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ujumbe huu ama kauli hii ya Askofu Mkuu Gervas John Mwasabwila Nyaisonga inakuja kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 13. Na hili kukuweka sawa na uweze kuelewa kwa nini Askofu Nyaisonga amezungumzia kuhusiana na kuelewana kwa yale yatakayozungumzwa, japo kila mmoja anatumia ama anaelewa na kusikia na kuzungumza lugha yake, na pengine lugha ya mawasiliano ya Kiswahili na Kiingereza ama Kifaransa, lakini yote kwa yote wataweza kusikilizana kwa namna gani? Basi kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume ninaona ni vema nikushirikishe kwamba wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Yaani Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Urumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Na mpendwa mtazamaji, ndivyo ile kauli ya Askofu Mkuu Nyaisonga aliyeizungumza kwamba licha ya kwamba wanazungumza Ama atazungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini ni Pentekoste, wataelewana tu. Swadakta kabisa, mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Media. Shukrani sana kwa kuwa sote katika kushiriki katika habari hii njema tumeshirikishana, na ni matumaini yangu sote tumeelewa kile alichokizungumza Mhashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga kufuatia lugha tofauti tofauti na uelewa tofauti tofauti, lakini kupitia Pentekoste yote yanawezekana kwa Mungu. Sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Anko Tompanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia Upashanaji Media ama EU Media. Asante na kwaheri.